Leo nimeamua nije kuongea na bodaboda. Maana nasikia bodaboda wanasababisha sana ajali barabarani. Eti bodaboda, ni kweli hilo swala?
Muongo huyo.
Kweli nyinyi ndio mnasababisha vifo barabarani na ajali.
Na sisi tuna moyo, hatuna chuma, na sio siri mengine yanatuuma.
Kipi kinachowauma sasa?
Mnavyosema bodaboda tunaua watu, mbona hamsemi wakifaga ndugu zetu da moto moto?
Shida wengi wenu nyinyi sheria za barabarani hamzijui.
Tupo wangapi?
Wengi tu mbona hawajui? Au nikuulize swali moja kwanza. Hivi ukiwa unaendesha pikipiki ukifika kwenye zebra unatakiwa ufanyaje?
Fika kwenye zebra nakanyaga breki, watembea kwa miguu wanavuka.
Umebahatisha tu wewe. Ila changamoto gani mnapitia hasa katika kazi yenu?
Tunachukiwa, tupendwi, tunaonekana wauni tu.
Na wewe changamoto gani unapitia?
Demu wa soda kanishika bega nikapigwa.
Du, na vipi ile pikipiki la kwako kweli au dei waka?
Boda boda yenyewe deiwaka mama we.
Kwa hiyo kwa siku bei gani unalipa?
Nikipata buku kwanza mpaka 3,000 dua.
Du,
Ndiyo kazi yangu hata kama nimeajiriwa.
Kwa hiyo hiyo hesabu mnapigaje?
Waga na gawanya nazidisha so kutoa.
Hapo nimekuelewa sasa. Ila ni wenyewe wasafi na pikipiki zenu safi, maana pikipiki zingine ukizinga nyekundu ngonja kabisa zinapitia kweli kaoshi hizo.
Uwe boda yangu kwanza safi, uwe mda wote naosha kawoshi.
Kama hivyo safi. Nataka unijibu swali langu hili. Je, kwani pikipiki nikitia gia nitakuwa nifanyaje?
Nikitia gia naachia klachi navuta accelerator mafuta.
Ah, kumbe.